Bwana Yesu asifiwe. Asante sana Bishop Maraswa na viongozi wa kanisa ambao mmefika hapa leo. Kusema tu ukweli, mimi sikudhani utaturuhusu tuzungumze kutoka hapa mambo ambayo si ya Ukristo, kwa sababu hii ni pahali patakatifu. Ndugu yangu Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, my brother and my friend Jeremiah Kioni, ndugu Kanjori, Mheshimiwa Manje, Mheshimiwa Mawathe, my brother Omingo Magara, and all of you wonderful people who are here, who came with us. Aya. Thank you. Asante sana mama. Thank you so much. Shaolin. Sasa nitazungumza kwa ufupi tu kwa sababu tuko kwa kanisa. Sababu ni vizuri tuheshimu kanisa vile tumeelekezwa na bishop wetu. Bishop, asante sana kwa kutualika na kutukubalia kuwa hapa katika ibada ya leo. Na mimi nimefaidika na nianze kusema hivi. Mimi nimeitikia mwito wako na mahubiri yako. Niko tayari kuwa baraka kwa watu wa Kenya. Hivi nitoe mchango wangu kwa uongozi wa nchi hii ili turekebishe shida tulizo nazo hapa. Sababu tukiwa hapa tukisema tunataka kutafuta uongozi, si eti tunatafuta uongozi uwe baraka kwetu sisi, tunataka kuwa baraka kwa nchi yetu ya Kenya, vile wewe mwenyewe umetuhubiria. Na mimi niko tayari kuwa hiyo baraka. Pili, asante sana kwa mwaliko wenu, na vile Kanjori amesema, Kajiado ni sura ya Kenya. Kila mtu anaishi hapa. Hao wote tuko nao hapa, kina Mheshimiwa Magara, hao wote ni watu wa Kajiado, tuseme tu ukweli. Na Kajiado ni mahali kila Mkenya anapanga na kila Mkenya anaishi. Tunaomba amani, utengamano na tuishi sisi wote tukiwa pamoja. Tatu, nataka kukuomba Bishop, kwa sababu uko na ushawishi mkubwa sana ukiwa kiongozi wa kanisa na vijana ambao wako hapa. Mahali tunaelekea, we are heading to the final battle ya kusaidia nchi yetu, na hiyo battle tutaipiga na kura. Tafadhali naomba vijana, when we start registration of voters soon, we can talk all these nice things, na tunaweza kuendelea kuongea haya maneno siku zote. Mheshimiwa Kioni, I like your sufuria approach. We can talk about it, but we will be carrying the sufurias again after the elections if we do not register to vote. So please, let us stop agonizing. Let us organize. Tujipange. Tuzungumze kidogo, tuende kwa kazi. Na kazi ni kujisajili kama wapiga kura ili tuwe tayari sasa kubadili uongozi wa nchi yetu. Tunaweza kubadili haya maneno na kura zetu. Tuamuke asubuhi tuende tupige kura. Na vijana, tangu June 24th, 2024 tumekuwa tukizungumzia haya maneno. The demonstrations were meant to achieve change. The final point of that change will be at the ballot box. Na kufika hapo lazima tupate kura. And you know, we have been talking about occupying a parliament, occupy this. I want to tell Kenya's young people, occupy leadership. Twende tuingie kwa viti hizo, tuwe MCAs, wawe senators, wawe women reps, so that tuache kupangiwa na wengine. So the young people who are in this room, Angel Mbuthia and your youth groups from all parties, sasa tuache kuzungumza na mdomo, tuzungumze na kura zetu. Please make efforts, go from point to point. And Bishop, please, katika kanisa lako, you and your colleagues, your fellow bishops, let us now move to the next phase. The next phase is, let's stop now talking about What has happened. We have seen what has happened. We have internalized the challenges. We have the solutions on how we'll sort this thing out. But we will not provide that solution without votes. Yale mambo mazuri ambayo yamefanyika Malawi yamefanywa na kura. Now let us have a repeat performance. Tuchukue kura, tujiandae, tuzungumze kidogo, tufanye kazi ile iko. Mheshimiwa Kibaki alikuwa anasema tufanye kazi ile iko, na kazi ile iko ni hii. Chukueni kura. Tunataka sasa hii safari ikamilike vizuri, kubadilisha mambo ya nchi yetu, na itakamilika vizuri kupitia kwa kura. Vijana tafadhali, na Bishop, unajua wewe na viongozi wa kanisa mko na platform nzuri sana. Mpango wako wa vijana hapa, wale ambao tumekutana nao hapa, mimi nafikiri siasa tutakayoifanya ya maana ni siasa ya kuweka watu wetu pamoja na kuenda mbele, to march forward, to build our country together. Tukae sisi wote pamoja bila kujali. Sasa saa hii umetuhubiria hapa, hujatuuliza kama tumetoka wapi, na hiyo hakuna haja, kwa sababu ile haja ni kwamba wale watu ambao ni watenda dhambi hapa, wale wako huku waokoke. Mtu au wawe ama namna gani, Bishop? Namna hiyo. Na tunataka pia wale watu watenda dhambi wote mahali waliko Kenya hii, hawa ambao wanataka kushika watoto wetu 290 kutudanganya eti kuna numbers, watu ambao hawawezi kujulikana ni akina nani. Ni wale, unajua people are not foolish. Viongozi wetu wasifikiri sisi ni wajinga ama namna gani wananchi. Hawa watu walikufa, they fell from the skies and died. Labda hawa ni watoto wetu waliuawa wakati ule wa that is it. Watu wasifikiri eti watu ni wajinga. Alafu sasa tunataka kuanza kufanya abracadabra na maisha ya binadamu. Tuache hii sarakasi. Let us be serious people. This is a serious country. Najua wakati mwingine watu wengine wananiambia we Fred huo unacheka wakati mwingine. Nasema no, the business of managing the country is serious. Hakuna wakati wa kucheka. We are very serious about this. Sawa sawa? Lakini Bishop, vile nimesema nirudie ya mwisho, mimi niko tayari. Leo you have actually given me what I needed. Niwe baraka kwa Kenya. Na mimi nawahakikishia niko tayari kuwa baraka kwa nchi yetu hii ya Kenya kwenda mbele. Ndugu yangu mkubwa hapa Mheshimiwa Kalonzo Musyoka ambaye amepiga hii maneno siku zote, tafadhali kuja uongee na hawa watu. Unajua nyinyi ndio watu wa siasa, mimi si mtu wa siasa, mimi ni mtu wa kazi. Sasa wewe kuja upige story tu ya au nyinyi watu wa story.